Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali yao kuna haki ya watu wawili, kuna haki ya saili na kuna haki ya mahrum. Hawa ni watu wawili, wote ni maskini wanaostahiki kupewa na wanaostahiki kufadhiliwa na Waislamu walio na nafasi na walio na uwezo, walio na mali. Tofauti yao ni kitu kimoja. Asail ni yule mwenye kuomba. Katika lugha ya Qur'ani aitwa asail. Kila unapoona asail ujue ni muombaji. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Ukisikia saili kwenye Qur'ani ni yule muombaji ambaye yukufuata kuombe, bwana saidie, nina shida, bwana niangalie shilingi 200, niangalie shilingi 500. Hadha sail, ambaye kulingana na kwa mujibu wa Qur'ani, mafundisho na adabu ya Qur'ani tumepewa ya kwamba huyo saili ambaye yuwastahiki kupewa akija kukuomba lazima tuwe na adabu na yeye, na adabu na yeye ni kwamba fala tanhar, wa amma saila fala tanhar, usimkaripie mwenye kukuomba. Kumkaripia vipi? Wewe kila siku tu bwana, wewe mimi tu kila siku nikitoka tu hapa wewe ushani. Usimkaripie, mpe maneno mazuri. Leo angalia siko vizuri, inshallah kesho, kesho inshallah. Lakini fala tanhar, usimkaripie. Aliyekupa wewe ndiye aliyemnyima yeye, na aliyekupa wewe alikupa kwa hikma, na aliyemnyima yeye alimnyima pia kwa hikma. Na moja katika hikma ya kunyimwa yule na kupewa wewe ni ili aje kwako akuombe na wewe umpe. Ni katika hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akuangalia hii mali uliopewa utaitekelezea haki yake, ama ni mali ambayo utaichukua utaanza kuirundika. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addadahu, ambaye amekusanya mali akaanza kuhesabu, leo imeingia ngapi, kesho imeingia ngapi, imefika ngapi, hesabu imeongezeka ama imepungua. Addadahu yahsabu anna malahu akhlada, akidhani kwamba mali ile itamfanya akae hapa duniani milele. Huyo ni asail. Almahrum ni yule yule maskini, lakini ni yule ambaye haombi. Kwa tuna maskini aina ngapi? Mbili. Kuna maskini aombaye na kuna maskini ambaye haombi. Katu utatamani akuombe, hakuombi. Anachunga heshima ya jina lake, anachunga maji ya uso wake, katika lugha ya Kiarabu inaitwa maul wajhi, anayachunga yale maji ya uso wake, hakuombi ngo kabisa. Wewe ukimpa ndivyo atachukua, atakuombea dua, atakushukuru. Usipompa basi ndio hivyo, hakutafuti kabisa. Yule mwenye kuomba atakutafuta. Ukifika nyumbani tu maana umwambia basi unajua simu, basi M-Pesa mimi ninayo, basi ukifika nyumbani ashakuflashia. Hasa hao tena wana memory nzuri huwa kawaida. Wewe utasahau, yeye hasahau. Lakini huyu ambaye haombi hakuombi kitu. Na tena licha ya kwamba hakuombi peke yake, sio hivyo tu, bali hata shakili yake ukimwona wewe utadhani ya kwamba huyu mtu yuko sawa. Haoneshi, hana alama. Maana kuna wengine hawaombi, lakini anatoa indicator, anatoa signal ya kwamba jamani mimi siko vizuri, utamjua kwa zile kanzu anazozivaa. Kuna watu ukiingia Ramadhani kanzu zake uzirarua. Urarua kanzu ya mifuko, urarua kanzu ya mabega. Kanzu iko sawa, kairarua hivi ili aonekane kidogo na shida shida hivi. Atoe signal ya kwamba mambo jamani si mazuri, basi munipe hata kanzu. Huyu hata hiyo signal pia hana, anavaa vizuri kabisa. Yalbas ahsan ma yamlik wa yaish fi ahsan ma yamlik. Ana kile kichache alichonacho anakitumia kwa namna nzuri ambayo aweza kuitumia. Ukimwona anavyovaa, ukimwona anavyotembea, ukimwona. Ndio Allah Azza wa Jalla akatuambia yahsabuhumul jahilu aghniyaa mina At-ta'affufi, asiyewajua anaitwa jahil. Asiyewajua kwamba ni maskini atadhani ya kwamba ni aghnia, ni tajiri. Min at-ta'affufi, kutokamana na kwamba haombi. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawafati watu kuwasumbua, jamani nipeni nipeni nipeni. Ilhaf, ilhaf ni kuomba kwa kukithiri, kila saa kila saa, saa zote, kama wanavyofanya wale waombaji. Huyo ni mahrum. Lakini wale hao ni jahil, na jahil pengine atakuwa ni mtu ambaye hatoki mjini, labda ni mpita njia au ni mgeni au ni msafiri. Lakini sisi kwa sisi hapa twajuana ama tujuani? Twajuana. Mimi najua fulani huyu yuko katika hali gani, mimi namjua huyo fulani yuko kwenye hali gani, mimi namjua huyo fulani yuko kwenye hali gani, Abu Ayman namjua yuko kwenye hali fulani, najua kwenye hali, namjua, twajuana. Kwa hivyo ikitokea kwamba Allah Azza wa Jalla amenipa uwezo na nafasi, najua fulani yuwastahiki, hata akiwa yuaishi katika hali nzuri, kinajua hapana, huyu si kwamba ni vile anavyojiweka yeye mwenyewe, anapenda kujiweka kwenye hali nzuri, anavaa mavazi mazuri. Ukasema basi mbona yuakaa kwenye fleti? Sio hiyo measurement, sio hiyo criteria. Criteria ni kwamba yeye ni muhtaji, kwisha. Yeye amependa mwenyewe kujiweka vile na haombi. Na ukitamani, ukimgoja aje kwako akuombe, utamgoja sana mpaka utakufa, haji akuombi. Ni wewe mwenyewe uwe na busara kwamba hii ni mali, ni haki ya Allah Azza wa Jalla amekupa na ina watu wake, uende ukawapelekee.